Hallelujah. Thank you Jesus. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kwa muda huu tutakwenda kusikiliza neno la Bwana na tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Yohana. Yohana Mtakatifu sura ya 9 au 9 kwa Kiswahili kingine. Yohana Mtakatifu sura ya 9, hapo ndipo tutakwenda kupata neno la Bwana hapo. Tutaanza kusoma kuanzia mstari wa 20 au tuanze mstari wa 19. Ndivyo itakuwa mzuri. Amen, amen. Basi ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu. Lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuwafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Ndiyo sababu wale wazazi wake walisema, ni mtu mzima, muulizeni yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo somo letu linasema usipende utukufu wa wanadamu, bali upende utukufu wa Mungu. Amen, amen. Usipende utukufu wa wanadamu, bali upende utukufu wa Mungu. Maana tatizo kubwa tulilo nalo na shida nyingi tunazozipata hapa duniani ni kwa sababu ya jambo hili. Watu wengi wamependa sana utukufu wa wanadamu na wameuacha utukufu wa Mungu, ambao ndio ingelikuwa vizuri sana sisi kuweza kutafuta mambo kama na haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopenda utukufu wa wanadamu, ujue ya kwamba una madhara yake, una shida yake. Maneno haya yalitendeka ni wakati ambapo Yesu Kristo alikuwa akitembea na wanafunzi wake akisambaza habari njema za ufalme wa Mungu. Basi alipofika maeneo haya, Yesu aliweza kumkuta mtu ambaye alizaliwa akiwa kipofu tangu tumboni mwa mamaye. Na wakati alipokuwa kipofu hakuweza kuona. Kisoma neno kuanzia mwanzo inakuonyesha kwamba aliishi kwa kutegemea watu. Ili aende mahali fulani lazima watu wampeleke. Ili afike sehemu yeyote lazima awe na mtu ambaye ataweza kumsaidia kumfikisha pale anapofanya nini aendako. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku moja kwa neema ya Mungu, kwa wakati wa Mungu, akakutanana na Yesu. Na alipokutanana na Yesu, Yesu akamponya, akamfunua macho yake. Bwana alichukua tope, alichukua udongo, alitema mate chini, akatengeneza matope, akampaka machoni. Kamwambia, nenda ukanawe kwenye birika la Siloamu. Alipoenda, baada ya kunawa, macho yake yakafumbuliwa, akapata kuona. Na kwa sababu ni mtu ambaye amekaa muda wa miaka mingi bila kuona, alikuwa amekwisha kujulikana na watu wengi ya kwamba ana ile shida, Ana lile tatizo la kutokuona. Amen, amen. Na kwa sababu hiyo watu walipomuona, na kwa kuwa walikuwa wamejua huyu mtu alizaliwa kipofu, sio kipofu ambaye alizaliwa akiona labda kwa ajali, kwa ugonjwa, ndiposa akapoteza macho yake. Kwa hiyo watu hawakuwa na uhakika kama angeweza, hapakuwa na tumaini lolote ya kwamba angeweza siku moja kupata kufanya nini? Kufumbuliwa macho yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu napolisoma hili neno, hata yeye kipofu mwenyewe anashuhudia, anasema hivi, toka tumezaliwa sijawahi kusikia mahali popote ya kwamba amefumbuliwa macho mtu yeyote aliyezaliwa akiwa kipofu. Haijawahi kutokea jambo hili ambalo huyu mtu Yesu ameweza kunitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipomuona hawakuweza kutarajia kama yeye angeweza kupata kuona. Kwa hiyo baada ya kupona kwake, watu walikuwa na mashaka ya kuamini ikiwa ni yeye. Wakaanza kujiuliza, sio yule mwombaji huyu aliyekuwa akiombaomba? Wengine wanasema hapana, sio yeye, ila wanafanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye mwenyewe akasema hapana, mimi ndiye yule kipofu mwombaji wa siku nyingi, lakini sasa ninaona vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikilize nikwambie mpendwa, unaweza ukawa na tatizo, unaweza ukawa na shida, lakini siku ambayo utakutanana na Yesu Kristo, hiyo shida itaisha tu. Maana hakuna jambo lililo ngumu kwa Yesu Kristo ambalo hawezi kulitatua. Haipo shida katika maisha ya mwanadamu isiyoweza kutatuliwa kwa Yesu Kristo. Kwa wanadamu hayawezekani mambo mengi, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walijua ni yeye, wakapeleka habari kwa Mafarisayo na wakuu wa makuhani. Wakamuita, wakamuuliza, vipi, umepataje kuona namna gani? Akaniambia kwamba mtu mmoja alitengeneza tope kwa mate yake, akanipaka machoni, akaniambia nenda ukanawe penye birika la Siloamu. Na niliponawa nimepata kuona. Na mimi nilikuwa kipofu wa kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema haiwezekani, jambo hili haiwezekani. Watu hawa walikuwa wanasema haiwezekani, si kwamba hawaoni, lakini kilichosababisha wao walikwazwa ndani ya mioyo yao ni lile jina alilolitumia yule kipofu baada ya kuponywa, akisema ya kwamba aliyeniponya ni nani? Ni Yesu Kristo. Kama asingesema ni Yesu Kristo, wasingekuwa na shida na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio shida ya wanadamu sasa. Kupenda utukufu wa wanadamu ni shida kubwa sana. Akasema ni nani aliyekuponya? Anasema mtu yule anaitwa Yesu. Sema hapana, wewe haiwezekani. Una uhakika ulizaliwa kipofu kweli? Anasema ndio, nilizaliwa kipofu, sijawahi kuona katika maisha yangu. This is the first time macho yangu yanafumbuka. Sema tafuteni wazazi wake. Wazazi wake wakaitwa, wakaulizwa na Mafarisayo, nyinyi mnasema ya kuwa huyu ni mwana wenu na ya kwamba alikuwa kipofu na sasa anaona. Wazazi wakasema ndio, kwamba ni mwana wetu ni kweli, huyu kabisa mwanetu kabisa, mwanetu bila shaka. Jambo la pili, alikuwa kipofu kabisa, tumzaa akiwa kipofu kabisa, hajawahi kuona toka azaliwe. Lakini kuhusu habari ya kwamba alionaje, muulizeni yeye mwenyewe. Yeye ni mtu mzima, anaweza kujiongelea yeye mwenyewe. Sisi tunachojua ni mwana wetu. Cha pili, alizaliwa akiwa kipofu, amekomaa akiwa kipofu. Lakini swala la yeye kuona, anaweza kujisemea mwenyewe kwa kuwa yeye ni nani? Ni mtu mzima.
Sasa amen, amen. Sasa maandiko yanasema hivi, wale wazazi wa yule kipofu aliyeponywa na Yesu Kristo walishindwa kumrudishia Yesu tukufu kwa ile kazi aliyoifanya, sio kwa sababu hawakumjua Yesu kwamba yeye alifanya ile kazi. No, walijua ya kwamba mwana wao alikuwa kipofu na ameponywa kwa muujiza uliotendwa na Yesu Kristo, lakini wakakataa kumrudishia Yesu tukufu. Kwa sababu gani? Waliogopa Mafarisayo na Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Wayahudi walifanya shauri, wakafikiana kusema kwamba katika taifa hili, iwe kwa wageni iwe kwa wenyeji, pasiwe na mtu awaye yote atakayemkiri huyu mtu kwamba yeye ni nani? Ni Kristo. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wazazi wanajua muujiza umetendwa na Yesu, tena ni muujiza mashuhuri kabisa, jambo la kufurahia, lakini hawana jinsi wanaweza kulishuhudia, kwa kuwa wakijaribu kusema tu ya kwamba ni Yesu ndiye aliyemponya, ina maana wanataka kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Masihi, kwa sababu Masihi peke yake ndiye aliyekuwa na uwezo wa kufanya zile kazi ambazo Yesu Kristo alizifanya. Kwa maana hiyo inabidi waseme sisi hatujue. Ni afadhali wanyamaze kuliko kusema ni yeye, maana wakisema ni Yesu ameponya watakuwa wamekiri kwamba yeye ni nani? Ni Kristo. Amen, amen. Na kwa sababu walisema yeyote atakayekiri ya kwamba Yesu Kristo ni Kristo atatengwa na nini? Na sinagogi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo tatizo la kizazi hiki tulicho nacho. Kizazi tulicho nacho. Mwanadamu yuko tayari kumkana Yesu Kristo hata pamoja na kuwa anafanya nini? Anajua. Nataka sasa unisikilize kiini na sababu ya sisi kuleta hili somo. Kuna mambo mawili muhimu ninataka uyaelewe. Jambo la kwanza, tunahubiri Injili sio kwa sababu watu wote duniani wasio wa Kristo hawamjui Yesu Kristo. Unisikilize vizuri. Tunahubiri Injili ili watu wafanye nini? Wapate kuokoka. Lakini sio wote ambao hawajaokoka hawamjui nani? Yesu Kristo. Tunapohubiri Injili lazima tujue hilo jambo ndani ya mioyo yetu ya kwamba tunahubiri Injili ili wasiomjua Yesu Kristo wamjue. Lakini tunapohubiri Injili pia sio wote ambao ni wapagani hawamjui Yesu Kristo. Kwa nini? Kuna watu ambao wanamjua Yesu Kristo na wanamwamini Yesu Kristo, lakini wamemkataa Yesu Kristo. Amen, amen. Ukishajua ya kwamba kuna watu ambao wanamjua Yesu Kristo kuwa ni nani, lakini wamemkataa pamoja na kuwa wanamjua, itakusaidia sana kujua ya kwamba wako watu ambao wamepotea sio kwa sababu ya kupenda kwao, lakini kuna watu ambao walimkataa Yesu Kristo kwa hiari yao, wanafanya bidii kuhakikisha ya kwamba watu wengine hawatamjua Yesu Kristo, maana wakimjua Kristo wanaweza kufanya nini? Kumkubali Yesu Kristo. Amen, amen. Ndio maana kuna watu wanafanya bidii sana kuanzia utotoni, wanafundisha watoto elimu iliyo kinyume na nani? Na Yesu Kristo, kuhakikisha ya kwamba wale watoto kuanzia utotoni mpaka watakavyokuwa watu wazima walisikie jina la Yesu Kristo kama sumu katika masikio yao. Ndio maana kuna watu wengine ukimhubiria habari za Yesu Kristo leo inahitaji rehema, inahitaji Roho mwenyewe awe kazini. Yaani unahubiri mtu anaona ni kama umechanganyikiwa. Yaani yeye ana kile ambacho anakijua na hicho kulingana na yeye, yeye yuko sahihi sana, lakini yeye hajui.
Ila amepotoshwa na mtu ambaye aliyejua kitu alichokuwa anakifanya katika maisha ya yule mtu. Amen, amen. Yaani mtu analeta elimu fulani, anaidifunde kupitia maandiko matakatifu, Biblia yenyewe, anatafuta na vitabu vya kihistoria ili kuhakikisha ya kwamba amekupoteza wewe milele. Amina, hautawahi hata siku moja kuijua kweli kuhusiana na uongo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tatizo kubwa linatokea wapi? Mara nyingi tunafikiria watu ambao wako na dini zingine kinyume na Ukristo ni kwa kujua Yesu Kristo. Hapana. Dini nyingi tunazoziona wanamjua Yesu Kristo na wanajua wanachokifanya ni maamuzi ambayo wao wenyewe walichukua kwa hiari yao. Kwa hiyo usifikirie kwamba ukienda kuhubiria kila mtu ataokoka tu hivi kiulaini tu. Hapana. Wengi wanajua, lakini waliamua tu waende hivyo. Kwa sababu gani? Walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikie. Twende mbele. Yohana sura ya 11. Yohana sura ya 11 na mstari wake wa 45. Yohana 11 mstari wa 45. Ninasoma katika jina la Yesu. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini. Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watuondolee mahali petu na taifa letu. Amen. Sikia vizuri. Maandiko yanasema hivi. Yesu alikuwa na family friend. Kuna familia ambayo walikuwa ni marafiki wa Yesu Kristo. Hiyo ilikuwa ni familia ya madada wawili na ndugu wa kiume mmoja. Ni familia ya Martha na Mariamu na Lazaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaambia watu hapa tumpende Yesu Kristo. Kuwa rafiki wa Yesu Kristo. Ukiwa rafiki wa Yesu Kristo, hakuna siku ambayo Yesu Kristo atakuona katika shida yako na akapita bila kukutatulia ile shida. Amen, amen. Hawa watu walikuwa marafiki wa Yesu Kristo. Hawa madada siku moja wanamkaribisha Yesu Kristo kwao, wakamhudumia Yesu Kristo, wakampigia msosi, Yesu akala. Sio rahisi mtu mpaka afike wakati wa kukukaribisha kwake, ina maana amekuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakawa marafiki na Yesu Kristo. Basi siku moja Yesu hakuwa kwao, ndugu yao Lazaro akawa mgonjwa. Wakakumbuka ya kwamba sisi tuna rafiki wetu ambaye ana nguvu na uwezo wa kuponya magonjwa, lakini hayuko hapa karibu, tutafanyaje? Tume mtu mahali ambapo yupo, labda anaweza akaja haraka kutuletea msaada. Biblia inasema kwamba wakatuma mtu kwa Yesu. Mtu akafika akapeleka habari. Sikiliza ujumbe uliomfikia Yesu Kristo, inasema Bwana, yeye umpendaye hajiwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ufanyaye nini? Umpendaye. Ndugu yangu, je, wewe ni mpendwa wa Yesu Kristo? Wewe unaweza kufanya Yesu atoke mahali alipo, afunge safari kwa ajili yako? Maana kuna watu ambao Mungu huwa hanyamazi wakati ambapo shida imeingia katika kambi yao, Anasimama mzima mzima. Ndio pale Bwana mwenyewe anashuhudia, anasema yeye awagusaye ninyi ni kama aligusaye mboni la jicho langu. Ona upendo wa Mungu kwa watu wake jinsi ulivyo. Hivi ni nani ambaye anaweza kuruhusu kitu kishike kwenye jicho lake? Unajua mboni ndio hufanya mwanadamu aone. Sasa ni nani anayeweza kusababisha kukuachilia hatari ifike katika jicho lake? Hayupo. Na ndivyo Mungu amesema, kama vile tusivyoweza kuacha hatari kufikia macho yetu, vile vile na yeye walio wake hawezi kuacha hatari yoyote iweze kufanya nini? Kuwafikia. Penda Mungu sana na utembee sawasawa na mapenzi yake, na uwema wa Mungu utauona katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba habari zikamfikia Yesu. Sema yeye umpendaye hawezi. Yesu anasema ugonjwa huo sio wa mauti, ila ni ili mwana wa Mungu apate kutukuzwa kwao. Yesu akakaa mahali alipokuwa. Jamaa aliyetumwa akarudi. Lazaro akaendelea na ugonjwa, Lazaro akafa. Baada ya Lazaro kufa, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne ya mauti ya Lazaro, ndio Yesu anafanya nini? Anatokea. Kumbuka neno la Yesu ilikuwa ni kwamba ugonjwa sio wa nini? Wa mauti. Lakini Lazaro amefanya nini? Amekufa. Siku ya kwanza tungesema labda amezimia. Ya pili, ya tatu, jamaa kapelekwa akazikwa. Amen, amen. Siku ya nne, kwa mujibu wa wanadamu tunajua ya kwamba mtu siku nne akifa ameshanuka tayari. Yesu ndo anapia. Napenda maneno ya wale wadada wawili. Unajua mtu akishapenda mtu amempenda tu. Mtu akikupenda hakulaumu laumu. Mtu akishakupenda anakuelewa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akupendaye lazima atakuelewa. Wakati Yesu alikuja, wale dada hawakutaka kujua ya kwamba Yesu alipata habari za ndugu yao, lakini akakosa kuja. Ila wao walijua tu Yesu anawapenda tu. Bwana Yesu apewe sifa. Martha amefika kwa Yesu Kristo, anamwambia Yesu, akamsujudia. Hakumuondolea heshima yake Bwana Yesu, lakini alijua huyu ni Bwana wetu. Pamoja na yote ambayo yanaweza kutokea, yeye ni Bwana na atabaki kuwa Bwana, na akiwa Bwana anastahili heshima yake. Akamsujudia Yesu Kristo, anamwinamia, anasema Bwana, ungalikuwepo, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu asingekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanajua kwamba hiki kilihappen kwa sababu rafiki wetu hakukuwa hapa. Kama Yesu angelikuwa hapa, Lazaro wetu asingekufa, kwa sababu wanaujua upendo wa Yesu kwao, na waliujua upendo wa Yesu kwa ndugu yao Lazaro, na waliujua uweza wa Yesu Kristo, na wakajua ya kwamba kama angelikuwa, yale mabaya yaliyowapata yasingeweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie Mkristo mwenzangu, mimi na wewe tumeshajua ya kwamba Yesu yupo. Mimi na wewe tumeshajua ya kwamba Yesu hajasafiri, hayuko Yerusalemu, hayuko Kirinyaga, hayuko Kongo. Mimi na wewe tunajua mahali tulipo ndio mahali ambapo Yesu yupo. Weka katika akili yako ya kwamba katika shida yako, hata ikionekana, kwa sababu yeye yupo, ataitatua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kipindi cha wadada wale, Yesu kweli hakukuwa, kwa sababu walimjua Yesu katika mwili, hawakumjua katika roho. Na walijua asipokuwa pale physically kitu hakiwezi kufanya nini? Kutendeka. Lakini mimi na wewe tunamwamini Mungu katika roho, na tunajua kwamba hata tusipomuona kwa macho, nguvu zake na uweza wake tutavishuhudia vikitendeka katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamwambia ungekuwepo isinge happen. Yesu akasema hivi, ukiamini Mungu Atafufuka. Asema ndio, najua ya kwamba atafufuka siku ya ufufuo. Yesu anasema sikiliza, ufufuo na uzima ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nina uwezo wa kuyafanya leo, ninaweza kufanya siku ya mwisho. Wewe amini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie, kuna mambo mengine hayahitaji miaka. Amen, amen. Ni wakati wa Mungu tu. Kitu kinachosumbua watu, tunashindwa kuelewa ya kwamba majira ya Mungu na majira yetu wanadamu yako tofauti. Kuna wakati mwingine tunaona kana kwamba yamekawia, lakini katika kalenda ya Mungu yeye anasema ya kwamba anakuja haraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unapodhani ya kwamba Mungu amechelewa, yeye anasema anakuja haraka sana. Nisikilize, soma katika kitabu cha Habakuki ili nikueleze kitu hapa. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2. Kwa sababu tumezoea kumuona Mungu kama vile amechelewa kila wakati. Amechelewa kila wakati. Lakini ninapomsoma kwa Habakuki sura ya 2 na mstari wa 2, inasema hivi: Bwana akanijibu akasema, andika njozi hii, andika njozi ukafanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa. Sikiliza, njozi hii bado ni kwa wakati ulioamuriwa. Inafanya haraka ili kuifikilia mwisho wake. Huyo ndio Mungu anasema. Njozi inafanya nini? Inafanya haraka ili kuifikiria mwisho wake. Wala haitasema uongo, ijapo kawia, ingoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, Bwana anamwambia Habakuki, andika njozi hii, kwa sababu hii njozi ni lazima itatimia tu. Tena uiandike kwa vibao, iandike wazi wazi, uiandike kiwango ambacho kitafanya ionekane wazi wazi. Hakikisha ya kwamba kila anayeisoma njozi hii hana utata wa kusoma, anasoma akiwa anaona na kufanya nini na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anasema kwa nini? Maana hii njozi hii ni kwa wakati ujao, lakini pamoja na kuwa ni kwa wakati ujao, inakuja haraka ili ipate kufikiria mwisho wake, yani ili ipate kufikia utimilifu wake, inaharakisha. Lakini sasa tena Bwana akasema ijapo kawia. Nisikilize, hii ijapo ni kwa sababu sisi wanadamu tuna tabia ya kuona kama ahadi za Mungu katika maisha yetu zimefanya nini? Zimekawia. Haleluya. Ndio Bwana anasema hivi, ijapoonekana kwa macho yetu wanadamu kana kwamba imekawia, yeye Mungu anaona inakuja haraka tu ili ipate kufikia mwisho wake. Sasa kitu ambacho nimekipenda zaidi pale, inasema ni njozi itakayotimilika kwa wakati gani? Wakati ulioamuriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu anaposema kitu, huwa anasema akiwa amejua nyakati na majira. Anajua siku na saa atakayofanya nini, atakayotimiza. Tatizo sisi wanadamu hatujui siku wala saa Bwana aliyosema, lakini tunataka ifanyike kwa wakati ambao sisi tunataka, na isipofanyika tunaona Mungu amekuwa muongo. Lakini Bwana anasema wala sio ya uongo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata hawa ndugu wa Lazaro walipopelekewa habari waliona kana kwamba imesema uongo, kwa sababu Yesu alisema ugonjwa huu sio wa mauti bali ni wa utukufu wa mwana wa Mungu. Lakini Lazaro anakufa siku ya kwanza mpaka ya nne ameanza kunuka kaburini, Yesu hajatokea. Limetimia, si limefeli? Lakini kwa sababu lilikuwa limewekwa kwa wakati ulioamriwa, ndio wakati ambao Yesu alifika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Marta akatoka akaenda kuta ndugu yake ana watu wanalia pale, akamwambia Mariamu, Bwana anakuita, Bwana yuko area. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda hii familia. Bwana Yesu apewe sifa. Naipenda hii familia, ni familia nzuri. Sikia, waliomtegemea alionekana kana kwamba aliwadisappoint, aliwaangusha. Lakini anakuja, wameshazika ndugu yao. Lakini wanaposikia tu Bwana anakuja, Biblia inasema kwamba Mariamu na yeye akaacha watu waliokuwa katika nyumba wakimfariji, akakimbia mbio mpaka watu wakashtuka waliokuwa ndani ya nyumba. Wanadhani anaenda kaburini kulia, lakini yeye anaenda wapi? Kupokea Bwana, ambaye kwa wanadamu wa Kristo wa kizazi hiki wangeona ya kwamba huyu Mungu mwenye asemaki ukweli, maneno yake toka alianza kutuahidi nitafanya nini, nitaolewa, nitazaa, hayaonekani, alafu tena niende kwa maombi. Kizazi tulicho nacho. Sikiliza, tumupende Mungu na akili zetu zote na mioyo yetu yote na nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana kupenda Yesu nusu nusu. Amen, amen. Hawa hawakupenda Yesu kwa sababu ya vitu hao. Walimpenda Yesu tu kwa sababu walijua ni Bwana wao tu. Kwa sababu ingelikuwa ni upendo wa faida tu peke yao, hawangeenda baada ya kupoteza ndugu yao. Imagine walikuwa dada wawili na brother mmoja, na yule mmoja tu ndo alipotea. Walibaki na nani? Hawana, wamebaki wao wawili tu peke yao. Lakini wanasikia Bwana anakuja, wanaona hata kama tumepoteza brother, lakini tuna Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, unaweza ukapoteza brother, uko na nani? Uko na Bwana. Haleluya. Na maandiko yanasema yeye ni yote ndani ya yote na katika yote na juu ya yote. Haleluya. Napenda waliotutangulia katika imani, wale waliomuelewa Yesu ni nani. Unaona mtu anashuhudia anasema, kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Mwingine anakuambia, je, ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Bwana? Haleluya. Je, ni njaa, uchi, shida, adha? Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani mtu amefika viwango anaangalia mbingu na duniani na hata kuzimu, haoni kitu ambacho kinaweza kikamtenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ndio imani ya Mkristo tunayohitajika kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mariamu naye anafika kwa Yesu vile vile, akainamia Yesu akasema, Bwana, kama ungalikuwa hapa ndugu yangu asingekufa. Yesu akahuzunika pamoja na wao, kwa sababu aliona upendo wao kwake. Hawa watu wananipenda, wananithamini. Wayahudi wamekuja mbio wakizani ya kwamba Martha anaenda kulia. Martha na Mariamu wameenda kulia kaburini kwa ndugu yao, lakini maswala ya kaburi wakati walipojua Bwana yuko around waliyasahau kwanza, wakamwendea Bwana wao. Bwana Yesu apewe sifa. Acha ifike wakati, chukua shida yako, weka kwanza kando, mtazame kwanza Yesu Kristo. Magumu uliyo nayo yachukue kwanza, uyaweke kando. Ifike wakati wewe muangalie Yesu Kristo. Ndio maana andiko linasema shukuruni katika kila jambo, shukuruni kwa kila jambo. Wakati mwingine tunataka Bwana akufanyie, lakini kitu ulichokuwa unakiomba labda sio kizuri, na wewe unaona kabisa hiki nikipata, hiki nikipata. Bwana akiangalia anasema, mwanangu, hiki nikikupa kitakubomoa mapema, tulia tu, nina mawazo mazuri na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda huyu mwanaume tu, mimi napenda huyu. Bwana anaangalia huyu hata kutoa kwangu, mimi nakupenda zaidi anavyokupenda. Tulia kwangu, nitakupa wako kwa wakati wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akawaambia, nionyesheni. Akawauliza, mlimweka wapi?
Aseme njoo ukalitazame kaburi lake. Walipofikisha Yesu pale kaburini, Yesu akapaza sauti kubwa. Ambia kwanza watu, liondoweni jiwe. Martha anasema, Bwana, siku ngapi? 4. Akiwa hapo saa hizi sasa ananuka. Yesu akamwambia, sikukwambia ukiamini utaona muujiza wa Bwana? Haleluya. Ukiamini utaona muujiza wa Mungu. Wakaondoa jiwe. Walipoondoa jiwe, Yesu akapaza sauti kuu, sema, Lazaro, njoo nje. Lazaro akatoka. Amefungwa sanda miguuni na mikononi, amefungwa leso usoni. Yesu akasema, mfungueni, muache aende zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuwa muujiza ulikawia, lakini ulitendeka tu. Lazaro alirudi kuwa hai. Lazaro alirudia dada zake. Lazaro alirudi kwa wapendwa wa... Nisikilize, kama wewe ni wa Yesu, ujapopitia mapito ya aina gani, nataka uelewe ya kwamba katika kila shida yako Bwana atatengeneza mlango wa nini? Wa kutokea kwako. Haleluya. Jambo moja ambalo linatuma nampenda Yesu sana ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kunifikia bila yeye kujua. Hilo linaniondolea mashaka na wasiwasi, kwa sababu ingelikuwa Yesu anaweza kufanyiwa surprise na kitu chochote, tungelikuwa na mashaka sana. Yawezekana hili limenipata hakujua. Amen, amen. Lakini kabla jambo lolote likupate, yeye anajua litakupata na litakupata kwa wakati gani na kwa nini litakupata, na anaona tu. Sasa confidence yetu inakuwa ndani ya upendo tulio nao kwa Yesu, ndani ya upendo ambao Yesu alifanya nini? Alitupenda. Kila nikishajua kwamba Yesu alinipenda kiasi cha kunifia mimi msalabani, mimi nasema mtu aliyenifia msalabani kwa sababu ya dhambi hataniacha niangamie. Haleluya. Mtu ambaye aliacha enzi yake kwa ajili yangu ili nitoke katika mikono ya ibilisi shetani, hawezi kuacha aibu yangu itokee, kwa sababu Biblia inasema yeye alichukua aibu yetu, yeye alidharauliwa, alikataliwa, alisemewa mate. Huyu Yesu kwa ajili ya mimi na wewe. Unafikiria tu adharauliwe hivi ili baada ya kudharauliwa kwake wewe tena uendelee kudharauliwa? Sio Yesu huyu. Haleluya. Ni wewe tu ndio hujijui, na ni wewe tu hujui, na ni wewe tu hutaki kumwamini, kwa sababu yeye alisema mambo yote. Ila tatizo ni kwamba wewe una mashaka naye, na mashaka kila wakati ni adui wa imani. Haleluya. Sasa sikiliza kilichotokea. Maandiko yanasema hivi, kuna watu sasa waliona ile kazi ambayo Yesu alifanya kumfufua Lazaro, walikuwa hawajamwamini, wakamwamini. Haleluya. Baada ya kumwamini Yesu Kristo, pale pale mkutanoni palikuwa na watu wengine. Sikia. Hey. Biblia inasema kwamba badala ya kumwamini Yesu Kristo kwa sababu ya makuu aliyoyatenda, wakatoka mbio wanaenda kwa Mafarisayo na wakuu wa makuhani, wakapeleka ripoti, yule jamaa amefufua mfu wa siku nne kaburini, amemfufua kabisa. Huyu jamaa amefanya. Badala ya kuamini na waokolewe, wao wakapeleka ripoti. Walipopelekewa ripoti ya makuu ya Yesu, badala ya kumwamini wakakasirika. Amen, amen. Mimi naambia wanadamu hapa hivi, acha tufanye mambo ambayo yanampendeza Mungu wetu. Usiwahi kufikiria katika akili zako ya kwamba wewe unaweza kumpendeza mwanadamu wako, hata ufanye nini, kwa sababu wewe hauwezi kufanya zaidi ya yale aliyoyafanya Yesu Kristo. Maana yeye mwenyewe anasema kwamba mwanafunzi hampiti mkufunzi wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Kwa hiyo yeye alifanya mambo ya ajabu sana. Kama Kama kutenda mema duniani ndio ingelikuwa sababu ya mtu kupendwa, Yesu angelipendwa na wote. Maana mpaka wa leo kama wanamkataa sio kwa sababu hatendi mema. Mpaka leo hii hakuna mtu anayetenda mema duniani kama Yesu Kristo, hayupo. Mpaka hivi tunavyozungumza, Yesu anatenda mema kuliko watu wote, kuliko miungu yote, kuliko makuhani wote, kuliko manabii wote. Yesu ni angali namba 1 mtenda mema. Mpaka leo hakuna mtu aliye na mawazo mazuri juu ya mwanadamu zaidi ya Yesu Kristo. Ni yeye tu peke yake ambaye anatuwazia mema. Haleluya. Unavunjika moyo kwa sababu umefanya wema na watu hawakutambua mema uliyoyafanya. Unavunjika moyo, hasa mimi sitayafanya. Sikiliza, haukufanya ili watu wakuone, ulifanya kwa sababu ni agizo la Bwana wako. Haleluya. Sasa ukianza kutaka watu wakupigie makofi unakosea. Kwa sababu wakati unapotarajia makofi, na kuambia mtoto wa Mungu, utakula maneno ya watu, utakula kejeli, utakula matusi. Hiyo ndio asili ya wanadamu. Kwa hiyo hatufanyi mema kwa sababu watu watuone, tunafanya ili tuonwe na Baba yetu aliye wapi? Mbinguni, kwa sababu yeye ndiye anayejua tunapofanya mema na tunapokosea. Amen, amen. Ushawahi kuona mtu umejitahidi kufanya yako yote katika maisha yake, lakini yeye anaona tu wewe, kati ya watu wote wabaya duniani ni wewe tu peke yako. Amen, amen. Na hilo ndio linanifanya ninashangaa nikiona mwanadamu anaacha Mungu kwa sababu ya mchumba. Sikia, dada ameacha Yesu kwa sababu ya nani? Ya mchumba. Juu ya mchumba unaacha Yesu Kristo. Wewe hivi hujui ya kwamba watu wa ndoa za miaka wana divorce? Sasa wewe uchumba tu peke yako ndio unakataa Yesu Kristo kwa sababu ya uchumba. Hati nataka upendeze mchumba wako, unataka umfurahishe. Wewe unaweza kufurahisha mwanadamu mwenzako? Mwenye kufurahishwa na Mungu, mwenye amekataa kufurahishwa na Mungu, wewe utamtendea nini? Haleluya. Mtu anaacha Yesu kwa sababu ya ndoa. Sikiliza, talaka sio kwa watu wenye hawajaoana. Talaka inakuwaka ya watu walio katika ndoa. Wewe mkatae Yesu tu, ndio utajua kwamba pia talaka inakuwaka kati ya watu wanaokataana. Amen, amen. Mtu amepata kazi anakataa Yesu Kristo kwa sababu amepata nini? Kazi. Wewe hujawahi ona umedunga suti vizuri, unafika kwa ofisi na unakatazwa utaingia kwa ofisi yako. Reception pale unapewa barua, ambia kuna yako hapo, usiingie kule. Ofisi yako imeshapewa mtu mwingine. Unajaribu kutafuta makosa uliyoyatenda, hayaonekani. Unajaribu kuangalia effort ambayo ulifanya, jinsi ulivyochangia katika kampuni hiyo, jinsi ulivyoikuta ikiwa chini ukafanya inua. Unajaribu kuangalia, lakini wao hawakuangalii ng'o, wanakuona kama hawakuoni. Hivi ndivyo vitu vitakavyosababisha wewe uache Mungu kwa ajili yavyo. Hivi vitu hivi. Hivi. Sasa umepata mali, unaacha Yesu kwa sababu ya mali. Mali tu hizi ambazo wewe unafikiria ya kwamba hawa majambazi hawa wanaacha na watu duni duni, watu duni duni. Hivi unafikiria target ya majambazi ni wanani? Matajiri. Wewe ununua gari ndio uone vile sasa unaanza kuwindwa. Tena uliweka gari ndani ya nyumba ya ndio gari ndio siku ambayo wakora walianza kupanga njama kwa ajili yako. Unafikiria ukiwa mtu wa kawaida, hauna gari, hauna nyumba, wanaonaka unaingia kwenye vichaka, watu wanaweza kukupangia njama. Ukianza kuona usiku haulali, ujue ya kwamba wewe umekuwa na kitu. Sasa kile kitu ambacho ulikuwa nacho hicho, unahitaji Mungu zaidi, kwa sababu katika mipango yote ya adui yeye ndiye atakayekuwa mlinzi wako. Amen, amen. Hey, hey. Hujawahi ona katika ndoa? Umeingia kwa ndoa hivi hauzai, shida imeingia. Umezaa hivi, anazaa wanaume tu peke yake. Mke gani anazaa tu watoto wanaume? Na mkwe anaambia mtoto wake tafuta katoto kana mke pia nje. Amen, amen. Nazaa Watoto wanawake anasema, hey, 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 utakuwa mwanaume gani usiyekuwa na mrithi? Mwanamke hao wataolewa, hao wataenda. Achana na tunahitaji kijana, kijana, kijana. Tena wale ambao wangepaswa kukushikilia, ukiangalia yule mama mkwe jinsi unamsongea ugali, ukiangalia yule mama mkwe unamchotea maji, ukiangalia yule mama mkwe jinsi unafulia manguo, ukiangalia jinsi unavyomshughulikia mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe, mpaka hata watu wa kwenu hawakuonaki juu ya ndoa, lakini huyo mama mkwe ndo anaambia kijana wake, pana mtoto wa fulani pale, mbona unakazana kazana na huyu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nikikwambia kitu, shukuru Mungu kwa sababu Roho anafanya kazi. Nakwambia ushuhuda wa kweli, mambo ambayo tunayaona na tunayaishi. Ushaona mtu ana watoto wanawake na ana wanaume, lakini bado mume anaenda kutafuta watoto nje. Unaweza fikiria ni kama mtu hajawahi kuzaa. Walio ndani, walio watasa wanatafuta kuzaa, lakini mtu ana watoto zaidi ya watatu bado anaenda nje. Unafikiria katika hali kama na hiyo, kama si Yesu peke yake asimame upande wako, ni nani anaweza kukuokoa? Kwa sababu kila ambacho ungeweza kukifanya kama mwanadamu umeshakifanya, lakini bado kinaonekana kuwa bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamaa wamesikia Yesu ametenda makuu, lakini kitu gani walifanya? Wakakaa chini, wanasema, hivi tunafanya nini? Hivi tunafanya nini? Tukinyamaza hivi, tukimwacha huyu mtu, watu wataendelea kufanya nini? Kumwamini, kwa sababu ametenda ishara nyingi sana. Na tukinyamaza tu, watu wataendelea kumwamini, na mwisho wa siku Wayahudi watakuja watuondolee mahali petu. Swala ni nini? Yesu alifanya nini haswa kinachosababisha Wayahudi waondolee mahali pao, Warumi waondolee mahali pao? Yesu alifanya nini? Yesu aliua mtu? Yesu aliibia mtu? Yesu alitapeli mtu? Yesu alizini na mke wa mtu katika taifa lao? Yesu aliponya wagonjwa wao? Alifufua wafu wao? Yesu aliwalisha watu wao? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwasaidia, lakini njama walizozifanya ni za kumwangalia tu Yesu Kristo. Lakini baada ya yote, kitu ambacho kinanishangaza ni kwamba walijua yeye ni nani? Ni Kristo. Amen, amen. Walijua yeye ni nani? Ni Kristo. Na wakaambia watu msimkiri kama yeye ni nani? Ni Kristo. Na ninataka uamini kabisa ninachokuambia. Kama hawa Mafarisayo na Wayahudi na makuhani walijua Yesu ni Kristo, Nikodemo alikuwa nani? Mfarisayo. Amen, amen. Alikuwa tena mwalimu wa Wayahudi, Nikodemo. Lakini katika Yohana sura ya 3 Biblia inasema nini? Anamwendea Yesu Kristo usiku, anamwambia, Bwana, tunajua ya kwamba wewe ni nani? Ni mwalimu. Umetoka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali langu na ambalo unapaswa ulifanye swali lako, kama walijua Yesu ametoka kwa Mungu, kwa nini wanakataza watu wasimwamini Yesu? Na wao wenyewe ndani ya mioyo yao wanajua wazi ya kwamba Yesu ametoka wapi? Kwa Mungu. Na wanajua kazi za Yesu ni kazi za Mungu. Maana Nikodemo anashuhudia, anasema hakuna mtu awezaye kufanya kazi unazozifanya wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Na yule kipofu naye aliwashuhudia, anasema hivi, tangu kuzaliwa kwangu sijawahi kuona mtu ameponya kipofu wa kuzaliwa ila mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kipofu anajaribu kuwahubiri ili wajue, lakini kipofu hakujua, jamaa wanajua. Shida si kwamba hawajui, lakini hawamtaki Yesu Kristo. Na kwa sababu hawamtaki, hawataki mtu mwingine amjue Yesu Kristo. Na mtu akikufundisha elimu isiyo ya shetani, isiyo ya Yesu, iliyo ya shetani, usifikirie kwamba hajui. Anajua, anafanya makusudi ili akupoteze wewe. Mimi ninaambia watu, elewa haya mambo ninayowaambia. Hawa wakuu wa hizi dini, Waislamu, Hawa mapadri wanajua siri hizi zote na kila wanachokifanya na maana ya miungu wanayoiwekaka, zile sanamu wanazoziweka, hawako katika ignorance yoyote. Wao wanajua ni nini wanachokifanya. Shida inatokea pale wewe usiyejua, unapopata mtu anayekujuza unakataa na wewe kujuzwa, unataka tu uangamie vile vile. Lakini nikikuuliza swali, basi wewe kwa sababu umeona hiyo ni kweli, nifundishe hiyo kweli kwa elimu unayoijua. Wewe mwenyewe umeamini kitu ambacho haukijui na una elimu nayo. Nikikuuliza huyu Mariamu aliye hapa, hizi chapel ambazo watu wanawekwa rosary, niambie maana yake ni nini? Hauna maana, hauwezi kunifasiria. Sasa kwa nini usikubaliane na mimi ninayekwambia yaliyo ya kweli, kwamba hizi ni ibada za sanamu? Kwa nini ninapokuambia Yesu alisema ya kwamba tusiweke mfano wowote wa sura ya mwanadamu au sura ya mwanamke au mwanaume, ya samaki, ya nyota, ya jeshi lote la, tusijaribu kuweka na kuvisujudia? Sasa ninasema na maandiko matakatifu, sisemi na elimu ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijafanya research za vitabu za Google, lakini tunaingia katika maandiko matakatifu. Yesu ameagiza nini? Haleluya. So unataka nikwambie nini mimi? Kwa sababu kama nimekosea basi niambie katika neno ili na mimi nikuelewe. Ila ninataka uelewe jioni ya leo ya kwamba kila wanachokifanya wanakijua, ila kwa sababu wao waliamua kumtumikia Ibilisi shetani, hauwezi kuwabadilisha. Wameshafanya maagano na wakaamua watamtumikia Ibilisi shetani. There is no way unaweza kuwachange. Kazi walio nayo, wako mandate. Shetani amewapatia mandate ya kuleta watu kwake. Hiyo tu, hakuna kingine. Kwani tunafia nini hapa jameni? Si mimi nina mandate ya kuleta. Hebu jiangalie wewe mwenyewe uliye Mkristo, juhudi ulizo nazo za kuhubiri Injili, kwa sababu unajua Mungu unayefanya nini, unayemtumikia, na unamkubali na unampenda. Amen, amen. Sasa wao pia wako vile vile, wamemkubali Ibilisi vile alivyo, wamekubali kumtumikia, na juhudi walizo nazo ni kwa sababu wanapenda kile wanachokifanya. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kati Mungu atatupatia muda, tutaendelea na somo letu. Tunaweka tu misingi, lakini tutataka kujua matokeo yanakuwaga namna gani, kwa sababu kuna vitu vingi vilifanyika katika taifa hili. Kuna siri nyingi ambazo watu walianza kufichwa toka zamani na mpaka wa leo tuko tunafichwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Maandiko ambayo tumeyasoma miaka nenda miaka rudi, siku moja unaamka Mungu anakuambia soma mahali hapa. Ukisoma anakuambia unaona hii ni hii na hii na hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kweli ya Mungu hakuna mtu atakayeizika. Nataka uelewe ya kwamba jitahidi sana usipende utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Ukipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu, utafika wakati utamkana Yesu pamoja na kuwa unamjua. Maana ukipenda utukufu wa wanadamu unaanza kukufanya uone kama Yesu amechelewa, uanze kukuona kama vile Yesu vitu vyake haviko vizuri, kwa sababu kuna vitu vyenye wewe umeshapenda, vyenye umeshafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kuone kama muda wa Mungu sio mzuri, kwa sababu yani kupenda utukufu wa wanadamu kuna shida na kumeleta madhara mengi katika maisha ya wanadamu. Hebu wewe uone kama katika kizazi hiki tuna vijana, mtu hajafika hata miaka 30 anaenda kwa shetani kutafuta mali za dunia. Huyu amechelewa wapi? Amechelewa nini? Miaka mingapi ngali mbele yako bado? Lakini wewe hata 30 haujaenea unaenda Freemason. Unaona ni kupenda utukufu wa nini? Wa wanadamu. Wakati Sisi tunajua watu walipata hata watoto kwa umri wa miaka 100. Abrahamu ndo anagusa hivi Isaka. Miaka 2 ya ndoa, miaka 3, unaanza kusema nimechelewa, sijazaa. Umechelewa kwani ulikuwa munaenda na nani? Wanani walikuacha katika safari mulio? Kwani unashindana na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 10, 25, mtu anaanza ndio marafiki zangu wote wameshaolewa. Nenda. Utaenda kubebeshwa mimba na mtu mwenye atakutupa, kwa sababu unakimbizana na wanadamu kuliko kukimbizana na wakati wa Mungu. Hiyo ndio tatizo kubwa tulio nayo. Kwani unafikiria tusichana tudogo tudogo tu tumeona tudada twetu na tutoto twingine ni tutoto twetu tumezalishwa zalishwa, ni kwa sababu gani? Utukufu wa wanadamu. Mimi nimeona mtoto ambaye ninamjua, tumekaa barazani, ukiambiwa sababu ya yeye kubeba, sio hata kuolewa, alikubali kubebeshwa mimba kwa sababu marafiki zake wamesha zaa. Unaona? Sio hata kuolewa, marafiki zangu wameshakuwa kuwa na watoto, hajafikisha hata 25, hana, lakini akakubali. Sio hata basi aolewe, akaenda akajipeana azalishwe, ndui saa hizi ana mtoto kwa sababu wengine wamezaa. Unaona? Ni ombi langu kwa Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, wewe hautakuwa mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi langu kwa Yesu Kristo ya kwamba wewe utangoja wakati wa Mungu. Wewe utasubiri wakati wa Yesu Kristo. Ninaomba kwa Yesu ya kwamba wewe unayenisikiliza hautaingia katika kosa kwa sababu ya utukufu wa wanadamu. Wakati wa Mungu na majira ya Mungu katika maisha yako yatakuwa yamekutosha tu. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu.